Ya, karibuni tena watazamaji wangu wa Kilimo Nafuu TV, na baada ya muda mrefu sana nikawa nimeona nianze tena kutuma video mbalimbali ambazo takuwa naelezea vitu mbalimbali. Sasa ilikuwa ni muda mrefu silimi chochote kwenye bustani, lakini sasa hivi nimeanza tena, na hii ni Chinese, unaona hiyo miche yake, na hapa pembeni na miche mipapai pamoja na komamanga ambazo sijanunua, hiyo taipanda na nitaonyesha siku za mbele. Hapa nina tuta langu la mchicha, na kama unavyoweza kuona kule mbele hakujalimwa. Kwa hiyo najaribu kuwaonyesha ili kwamba niwape picha siku za mbele nikiwa na waonyesha muwe mnaona jinsi ambavyo kutakuwa kuna mabadiliko mbalimbali katika vitu ambavyo vitakuwepo hapa, mabadiliko mbalimbali. Unaweza kuona sasa hivi muonekano ni mbaya, na muonekano huu mbaya ni kwa sababu siku nyingi sijalima, na sasa hivi ndio nimeamua nianze kulima tena. Kwa hiyo naamini kwa wale ambao ni watazamaji wangu ambao mta subscribe hii channel na mtakuwa mna comment kutaka kujifunza kilimo cha mboga mboga mbalimbali. Unaona kama hapa kulikuwa kuna biringanya ambayo siku nyingi hayajawekewa mbolea wala hayajamwagiliwa. Unaona hapa mwishoni kuna hoho ambazo pia nazo siku nyingi hazikuhudumiwa chochote. Kwa hiyo hivi vyote vitahudumiwa vizuri kabisa, na naamini wote mta enjoy sana video ambazo nitakuwa narusha siku za mbele. Kwa hiyo we subscribe na comment unataka kujifunza kulima nini hasa kwenye hizi mboga mboga. Haya unaona ni mashimo ambayo nataka nipande mboga za maboga niwe ninazitumia mwenyewe hapa, lakini kama hata wewe unataka upande za kuuza na kadhalika, ni wewe tu. Na maeneo niliyoko mimi hapa ni Dar es Salaam, na hizo mboga zote nilizokuonyesha hapo, kuanzia Chinese, mboga za maboga na nyinginezo zinastawi vizuri tu. Unaweza kuona kule pembeni kulikuwa kuna pilipili mwendo kasi ambazo hazijahudumiwa kwa sasa hivi, ziko tu na zinaenda kukauka kwa sababu hazikuwa zinapigwa dawa na kadhalika. Mimi nilikuwa nashughulika na vitu vingine ambavyo nilikuwa nashughulika navyo, lakini wewe kama umeamua huko dawa unaweza ukaja kujifunza hivyo vyote, kuanzia pilipili mwendo kasi hizo, ukaja kujifunza na vitu vingine, aidha ni kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya kulima kwa ajili ya kula mwenyewe. Na unaweza kuona hata hapo kuna mipapai hiyo hapo. Hii ndio mipapai ambayo mwaka jana pia nilikuonyesha katika video zangu. Ina mapapai kabisa hapo. Naona mwaka jana nilikuonyesha hiyo, ila utazidi kuiona vizuri zaidi. Kwa hiyo usiache kufuatilia na kucomment chochote unataka kujifunza kulima mboga gani au chochote. Ongea chochote kama umependa au unapendekeza turekebishe nini. Nataka tu uwe unajua jinsi ambavyo tunaweza kulima kwa gharama ndogo. Tukutane wakati mwingine.